Mimi naitwa Elizabeth Tarimo, natokea zone ya diaspora chini ya Prophetess Suzanne.
Usimpe Yesu makofi.
Mimi nimekuja kumshuhudia Mungu kwa kwanza kwa kuweza kuniwezesha kushiriki ibada hii kwa siku tatu za ibada kwa ajili ya jina. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali kuweza kufika madhabahu hii for the first time.
Amen.
Na jambo lingine, napenda kumshukuru Mungu kwa kupata deliverance kutoka kwa Baba. Ilikuwa siku hiyo nilikuwa naoga asubuhi. Nilipokuwa naoga nilipata encounter nikiwa bafuni. Nilisikia mwimbo wa Nimekubali. Kwa hiyo nikaweka, nikawa naoga. Nilipokuwa naoga nikapata encounter huko bafuni, nikaanza kulia, nikasikia nguvu za Mungu zimenishukia, nikajikuta nasema Mungu nimekubali kukutumikia, nimekubali, naitika, naitika, nitakutumikia. Kwa hiyo baadaye nilipomaliza nikamtumia baba message. Nilipomtumia baba message, baba akanipigia simu. Akaniambia deliverance, akaniambia utumishi, ina maana Mungu anataka uwe umtumikie. Utumishi unahitaji serious deliverance na unahitaji serious transformation. Kwa hiyo akaanza kunifundisha, nikachukua daftari na pen nikaanza kuandika. Akaanza kunifundisha, akaniambia naona wewe unateswa na roho za mizimu. Kwanza akaanza kunifundisha mizimu ni nini, kwa nini nafanya kazi na jinsi gani ya kuweza kutoka kwenye mizimu. Kwa hiyo akanifundisha na akanipa maelekezo kwamba nikaombe kwa siku tatu, then nimrudie baada ya siku tatu. Kwa hiyo nikachukua yale mafundisho nikaanza kuyasoma na kuyafanyia kazi, nikarudi nikaenda kuanza kuomba kwa ajili ya kama baba alivyosema. Kwa hiyo baadaye siku tatu nilivyomtafuta baba sikumpata, lakini alikuja kunipigia baadaye na akaniuliza kama niko tayari, kwa sababu ni sadaka niliambiwa nitoe, na nikamweleza baba. Baba akaniambia uko tayari kutoa? Nikamwambia niko tayari.
Wakati unaomba ukasikia sauti inakuambia utoe sadaka.
Nikasikia nilipoingia tu siku ya kwanza kuomba, nikasikia what if ukitoa ng'ombe watano kama sadaka. Niliposikia mwanzo nikasema yani ndo kwanza, yani ndo naingia maombi hata sijaanza. Nikasema hii labda sio kweli. Nikaendelea na maombi, lakini nilipokuwa naendelea nasikia inarudi ng'ombe watano, ng'ombe watano, ng'ombe watano. Basi nilipomuelezea baba akaniambia unajua gharama ya ng'ombe watano? Nikamwambia niliuliza kwa sababu nilipiga simu huku nyumbani kuulizia gharama ya ng'ombe watano ni kiasi gani. Wakaniambia, nikamweleza baba, akaniuliza je, uko tayari kutoa? Nikamwambia ndio niko tayari, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kufunguliwa, nataka kuwa huru. Baba akanipigia kwa video call, akaniombea, nguvu za Mungu zikanishukia. Kwa hiyo na akanitenga na madhabahu za upande wa baba yangu na mama yangu huko nilipotokea asili yetu Moshi. Kwa hiyo nikawekwa huru. Sasa baadaye nikakumbuka baba amesahau kunipa jina, manake hili jina ni la bibi, sio la kwangu, ni la bibi. Baba akasema subiri kaombe, then nitakurudia Mungu atakaponijibu. Basi kesho yake asubuhi nikaona baba ameniandikia message kwamba Mungu ameshanipa jina, kwa hiyo nitakutafuta jioni, tafute jioni. Jioni nilipompigia baba sikumpata, lakini alikuja kunipigia kwa video call na akaniambia Mungu amesema na mimi na amenipa jina hili Elizabeth. Kwa hiyo mimi hata sikuendelea kumsikia. Mimi hata sikuendelea kumsikiliza. Yaani baba alivyosema vile nilianza kuscream, nikawa naruka, nikamwambia baba umejuaje? Umejuaje? Hilo ndio jina ambalo wazazi wangu walitaka kunipa. Akaniambia nielezee. Nikamwambia mimi nilimuuliza kwetu tuko watano, nilimuuliza mama, kwa nini wenzangu wote wana majina mazuri mimi ndo na jina ambalo halieleweki?
Walikuita nani wewe?
Odilia, Odilia. Yaani kwenye cheti changu cha ubatizo limeandikwa jina la bibi lote Odilia Moiso, lakini mimi shuleni natumia Odilia. Wenzangu wana majina mazuri wote. Mama nilivyomuuliza,
Ikabidi umuulize sasa, mbona mimi na majina ya ajabu?
nikamwambia mbona mimi na jina la ajabu? Akasema hilo alikuwa jina lako. Jina lako lilikuwa ni Elizabeth.
Ilikuweje sasa tu hadithi?
Tulivyokuzaa mimi na babako tulipatana tukuite Elizabeth.
Hayo uliyajua kabla ya unabii.
Mama nilimuuliza yeye akaniambia tulipokuzaa wewe tulipatana tukuite Elizabeth.
Sawa.
Sasa tulivyoenda, mimi ni mtoto wa kwanza wa kike na kaka zangu wawili mbele, alafu mimi ni mtoto wa kwanza wa kike. Kwa hiyo wanasema tulipokuzaa Tukiwa twende tukabatizie Moshi.
Sawa.
Mimi nimezaliwa Dar.
Sawa.
Kwa hiyo wakaenda Moshi na jina lao la Elizabeth kwenda kunibatiza huko kwenye dini ndio tulipokuwa. Kwa hiyo
Hadi wanatoka Dar es Salaam wamepanga mtoto wetu ni Elizabeth, tunaenda Moshi kumbatiza Eliza.
Elizabeth. Walivyofika kule siku hiyo, wameenda siku ya ubatizo, wameenda kanisani na jina Elizabeth, na wameandikisha Elizabeth anasema kanisani.
Na jina Sawa.
Sasa ulivyofika sasa ndio unaenda kupelekwa kubatizwa. Mama anashangaa, yani baadaye nibatizwe kwa ile Elizabeth wanavyotamka, akasema Odilia Moiso.
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Kai.
Mama akashangaa, imekuwaje tena jina lisio hili? Kwa sababu mama pale ni ukweni, anasema mimi sikuweza kusema kitu, kwa ile bidi awe pole, anyenyekee. Kwa hiyo mimi nikaondoka pale na hilo jina la Odilia ambalo nimetumia mpaka baba uliponibadilisha jina.
Nilipokuambia unaitwa Elizabeth ulisikieje?
Yaani nilisikia kwa sababu baba mimi sijawahi kuongea na wewe haya mambo ya jina wala sijawahi kukuelezea historia yangu ya kuhusu jina. Yaani nikamwogopa sana Mungu na nikakuogopa sana wewe baba kwa sababu
Maana yake ni nini kanisa?
What does it mean, church?
Jina ni hatima.
A name is a destiny.
Na jina watu wanapopewa, nimefundisha kwa hizi siku tatu, ni kitu cha kiroho.
And when people are given names, I have taught within these 3 days, it is something spiritual.
Kama wazazi walipanga kutoka Dar es Salaam wakambatize mtoto kwa jina la Elizabeth,
If the parents had planned to baptize her with the name Elizabeth,
alafu wanafika madhabahuni wanabadilisha, si tu walibadilisha jina, walibadilisha hatima.
and they reached the altar, they changed the name. Not only did they change the name, they changed the destiny.
Wakati namuuliza Mungu juu ya huyu binti, umemtenga na mizimu, nguvu zako zimeshuka.
As I was asking God about this lady, you have separated her from the ancestral spirits.
Bwana akaniambia alipaswa kuitwa Elizabeth tangu kuzaliwa kwake,
The Lord told me that she was supposed to be called Elizabeth since birth.
lakini miungu ikalibadilisha jina.
But the gods, they changed the name.
Nilipomtajia hilo jina ni kama anataka hadi kupiga kelele.
When I mentioned that name, she wanted to scream.
Hili jina ndio nilimuuliza mama yangu akaniambia nilitakiwa niitwe namna hiyo.
She said, this is the name my mother said that I was supposed to be called.
Je, maisha unayoishi yanafanana na jina ulilonalo?
Does your name reflect the name that you have?
Au na wewe walikuchezea karata?
yaani baba, unachofundisha hapa is real. Unapotumia jina la mtu na ndivyo maisha yako yanavyokuwa kama mwenye jina. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Yaani ili jina niliishi maisha ambayo aliishi bibi yangu. Niliishi maisha ya mateso, niliishi maisha ya limitation. Kuna watu wanakuwa na limitation labda kwenye vitu viwili au kitu kimoja, lakini mimi kwenye kila eneo la maisha yangu kulikuwa kuna limitation. Kila eneo, yani unahakikisha kuna limitation, hakuna kuvuka. Kwa hiyo unachofundisha baba ni ukweli kabisa, mimi nimekiishi na kimenitokea na nimekiona. Na ninaamini sasa hivi sina tena hivyo vitu kwa sababu nimeshafunguliwa na niko huru.
Amen. Sasa baada ya kupewa jina na kufunguliwa, unaona tofauti gani kwenye maisha yako ya kiroho? What do you see yourself?
Naona tofauti kubwa sana baba. Yani sasa hivi nimejisikia kwa sababu siku hiyo nilipopata encounter Mungu, nilisikia sauti inaniambia kwamba yani kumbe siku zote mimi najua namtumikia Mungu, kumbe nilikuwa bado sijaanza kumtumikia Mungu. Yani sasa hivi ndio ninaanza kumtumikia Mungu. Ndio safari yangu ya utumishi ndio imeanza sasa hivi. Kwa hiyo niko kwenye msimu mpya na nasikia viwango vyangu vya kiroho vimeongezeka sana sasa hivi. Na nguvu za Mungu ziko kubwa sana, nasikia ndani yangu, nasikia msukumo wa kububujika. Yani naona tofauti kubwa, tofauti na mwanzo nilivyokuwa.
Kuna neno jingine?
Wakati naendelea na baba, kabla hiyo deliverance nilipewa mstari kwenye ndoto, maanake Mungu alikuwa anasema na mimi na mistari kwamba ulivyozunguka mlima huu yatosha, geukia upande wa kaskazini.
Sawa. Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana.
Kwa hiyo nimeamini Mungu kweli ananifungua, maana na baba wakati ulivyoniombea ukaniambia na kugeuza upande wa kaskazini, unaelekea kwenye hatima yako na utaishi hatima yako kutokana na jina. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ile.
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Asante sana. Una neno la mwisho?
La mwisho baba, kwenye driving kama nilivyosema nilikuwa nimefungwa kwenye kila eneo, mpaka hata vitu vingine vidogo vya kawaida kama driving nilikuwa siwezi kuendesha, kila nikitaka kuendesha nashindwa, kila maana kule kuna lesson mbili ya theory na practical.
Sawa.
Nilikuwa na full practical theory, lakini practical nilikuwa nashindwa kufika. Kwa hiyo Nikakutumia baba, na kila nikiota naota niko gerezani na nimewekewa na walinzi na wananiambia huruhusiwi kuendesha, huruhusiwi.
Wewe ambaye hujui kuendesha gari huko hapa.
Whoever that doesn't know how to drive a car and you're here,
Magari yako nyumbani kwako lakini unaletwa na dereva.
the cars are in your house, but a driver brings you here.
Leta watu hapa. Umewekwa kwenye mipaka, umefungwa kwenye gereza.
You are a prison.
Unafikiri kitu kirahisi daktari mzima hujui kuendesha gari?
You think it's an easy thing. You are a doctor, but you can't drive.
Unaona ni kitu cha kawaida.
You think it's a normal thing.
Anasema huko UK wao ili uendeshe lazima ufanye mitihani.
It says in UK,
Umesema wa kwanza ni wa nini?
Ni theory, writing,
in order to drive,
Theory, unaandika kama tunavyofanya huku.
yeah, alafu
Wa pili,
wa pili ni practical, unaenda sasa kuendesha na instructor ambaye wanaendesha for 1 hour, then ukifaulu unapewa.
na si kazi rahisi kuendesha magari huko nje ya nchi.
and it is not easy to drive when you're
Achana hapa.
Sio rahisi.
abroad.
Waliofuatilia wanajua kuna njia ili upite lazima ufike sio chini ya spidi 150.
Those that have followed, they know. There's a way in order for you to pass, you must go beyond 150 speed.
Usipoendesha 150 maana yake unapigwa faini.
If you don't drive at 150, you'll be given you are creating danger.
Unatengeneza hatari. Kila ulikuwa ukilala unaota nini?
Naota nimefungwa gerezani, alafu hilo gereza nimewekewa na walinzi Wahindi wako wamenilinda wa kiume na wa kike kila upande. Wananiambia huwezi kuendesha, huruhusiwi kuendesha, tumeambiwa tukulinde, huruhusiwi kuendesha.
Sawa.
Lakini huko kwenye ndoto nikaona hapo kwenye hilo gereza kulikuwa kama kuna reception, ambapo kwenye reception niliona kuna brand new car keys. Kwa hiyo nikaona nikazichukua, nikawapiga kung fu, nikaruka kung fu nikawapiga.
Wacha we. Bwana akupe komfu za kiroho katika jina la Yesu. Uwatandike na utoke katika jina la Yesu aliye hai.
Alafu nikachukua zile funguo pale reception, nikakimbia yeye, nikaondoka nazo, nilikuwa ni the brand new car, nikakimbia nazo.
Ukawanyang'anya. Sawa.
Lakini sasa baba nikawa bado nashindwa kuvuka. Nikakutafuta wewe baada sasa nikachukua kitendo cha imani, nikasema sasa niliota nimechukua zile funguo subiri, nikabook theory, nikafanya tena theory, nikabook na practical. Nikasikia kwamba ukienda bila neno la mtumishi au maombi utafeli, huwezi kufaulu. Kwa hiyo nikakutafuta baba, ukaniambia nipigie kesho muda kama huu. Ule muda ulipofika nikakupigia baba ukupatikana. Nikasubiri kesho yake ndo nikawa naenda kwenye hiyo practical test. Baba sijakusikia wala sijakupata. Kwa hiyo ile asubuhi, manake nilienda kufanyia mtihani sehemu nyingine huko London. Nilikuwa natakiwa nikachukue train niende mbali. Kwa hiyo nikakuandikia message, nikakuandikia baba, naomba nisaidie, nipe neno, usiponipa neno naenda kufeli huu mtihani, na nikakuwekea emoji ya mtu analia. Baba saa ile ile ukanitumia neno haraka sana, nikalidaka. Kwa hiyo katika safari nzima nikawa nalikiri lile neno. Kwa hiyo nilipoenda nikafanya ule mtihani, nikafaulu, nikatoka baba nikakuandikia ma message ya fujo, baba nimefaulu, nikaanza.
Bwana akufaulishe katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akuvushe katika jina la Yesu aliye hai. Nchi yoyote, sehemu yoyote uliopo, wewe ukawe ni mtu wa kufaulu na kupita katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.